Tunashukuru sana Mstahiki Meya, ujio wetu huu leo tulokuja na umetukaribisha kwa vizuri na kutupokea na kutusikiliza maoni yetu na mawazo yetu. Sisi kama wasanii takriban tuko wengi sana tuliojitokeza kwa hiari yetu, tumekuja hapa, tunajua kama letu na sisi ni wa kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, jinsi ya anavyopigania sisi wananchi wake tuepukane na haya matatizo ya corona, pamoja na waziri wetu mkuu, pamoja na waziri wetu wa afya na viongozi wetu wote, pamoja na mkuu wa mkoa wetu na viongozi wetu jinsi wanavyotuelekeza. Sisi ni wazalendo wa nchi hii, na sisi wajibu wetu mara nyingi tunakuwa mstari wa mbele katika kuelimisha jamii, kwa sababu sisi ni vioo vya jamii. Kwa hiyo tuko mstari wa mbele kwenye nchi yetu, kwa sababu tunaipenda nchi yetu, tunawapenda viongozi wetu, tunampenda rais wetu. Kwa hiyo sisi tuko nambari moja kwa ajili ya kuelimisha jambo la corona. Kwa hiyo tulimuomba tuje kumstahiki meya ili mstahiki meya atushike mkono sisi wasanii wa Dar es Salaam, ili tufanye kitu kwa ajili ya wananchi wenzetu waone jinsi hili gonjwa lilivyokuwa kubwa, maana mpaka na sisi tukahamasika kuja kuhamasisha wananchi wenzetu wa Dar es Salaam kusikiliza maono ya viongozi wetu, kusikiliza maono ya madaktari, na kwa ajili ya kujilinda uhai wetu, kwa sababu kila utakuwa haupo. Kwa hiyo nadhani mstahiki meya umetukaribisha, tunashukuru. Ila tunawaambia wananchi kwa umoja wetu huu wasanii, tunawaomba ndugu zetu msihangaike mitaani bure bila, kama huna kazi yoyote kaa nyumbani na mikono yako kila wakati, usikamate kamate pua na nini wakati ukiwa huko nje, usikamate kamate vitu vya ovyo, msipeane mikono. La zaidi kwa kuambia sio mtaalamu wa afya, tusikilize wataalamu wetu na viongozi wetu wanavyotuambia. Lakini pia wakati huu tukiwa majumbani tusikilize pia maneno ya viongozi wetu wanavyosema. Tusipende kuzuazua maneno ovyo mitaani. Tusikilize viongozi wetu wanavyosema. Haya, sasa hivi kumetokezea na maneno ya hapa na hapa mengi, na hilo ndio kilifanya sisi wasanii tuvutike kuja kwa Mheshimiwa Meya. Tusikae kimya, tuko nyumbani tu, tusikae kimya ili tuje tusaidie kumsaidia mstahiki meya, kuwasaidia viongozi wetu na sisi kutoa elimu yetu kwa wananchi. Kwa hiyo nadhani siko peke yangu, na wenzangu pia nawapa nafasi, watapenda kusema. Nadhani kwa sababu sote lengo letu ni moja. Asante.
Barnaba.
Kwa jina naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Okay. Furaha yangu ni kuwepo mbele hapa katika umati huu, na hii yote ni kwa sababu tuko hapa tunahitaji kuirudishia jamii. Mimi nikiwa kama msanii wa kizazi kipya, kwa niaba ya wenzangu, sisi ni ma-influencer ambao huwa tunaburudisha, tunaelimisha, by the time pia vile vile tunafurahisha. Kwa sababu tuko kwenye kipindi cha uhanga au kwenye janga hili la corona, na leo tumepata nafasi ya kushuhudia kampeni hii ikiungwa mkono na Mheshimiwa Stahiki Meya wetu wa jiji la Dar es Salaam, na sisi kama vijana au kama wasanii tumepata nafasi ya kujumuika naye pamoja kuiunga kauli mbiu yake ambayo inasema stop corona, nitajilinda, nitalinda nchi yangu. Kwa hiyo tuna nafasi ya kupaza sauti kwa ajili ya watu wengine, tuna nafasi ya kuwa mabalozi kwa watu wengine, lakini kila mwananchi anatakiwa kuwa balozi juu ya mwenzie, juu ya hili janga. Kuna mambo mengi yamezuka kama alivyosema mama yetu hapa Khadija Kopa. Nje kumekuwa kuna elimu kazi au elimu ujuzi za kila mtu kuzungumza analojisikia. Kwa mfano kama mimi juzi nimesikia mtu anamwambia mwenzie kwenye post fulani, ukinywa deto unapona. Kwa vitu kama hivyo zinakuwa ni elimu mbaya. Kuna mwananchi ambaye yuko chini kabisa huko vijijini na hajui kukutana na ujumbe kama huo, tutakuwa tunatengeneza madhara zaidi kuliko kukidhi au kutibu madhara zaidi. Kwa hiyo Nichukue nafasi hii kuita wito kwa wadau mbalimbali, sio wasanii tu. Mheshimiwa ameanza kwa sisi wasanii kama mabalozi wake, lakini sisi tunaweza tukapaza sauti kwa wadau waliokuwa kiinvest kwenye muziki, wakaja wakainvest kwenye hili janga na kwenye hii kampeni ya Stop Corona, nitajilinda, nitailinda nchi yangu, kupitia kinara wetu Mheshimiwa Stahiki Meya hapa na sisi wananchi pia. Kuna namna nyingi ya kuunga mkono. Mheshimiwa kwa mfano ameanza kuunga mkono kwa kutoa kiasi chake cha mfukoni, kutengeneza t-shirt, kutuita hapa, kujumuika vitu vidogo vidogo. Kuna mambo mengi tunahitaji kufikisha ujumbe. Kuna watu wanakusanyika bado kwenye mkusanyiko mingine ambayo inaendelea, vituo vya mabasi, la vizuri, sehemu nyingine mbalimbali. Tunaweza tukaungana na tukatoa misaada mbalimbali. Kwa wadau mliokuwa mna uwezo, ningetoa wito, milango iko wazi kwa mheshimiwa. Kuna zile ndoo nimeona za maji ya kuoshea, kuna hizo sanitizer. Kama kuna wadau mna uwezo, mnaweza mkaja mkajitolea kwa mheshimiwa hapa na sisi tukachukua hiyo misaada tukaendelea kupeleka sehemu tofauti tofauti zinazohitajika. Bado kuna hospitali kama Mloganzila, Muhimbili na sehemu zingine, bado watu wanaenda kuona ndugu zao pale, kuna mahitaji ya vitu kama hivyo. Kwa ningependa kutoa wito kwa wasanii wenzetu wenye uwezo, kwa wadau, kwa watu mbalimbali wenye influence za kuzungumza kama hivi, au wenye uwezo wa kufikia watu kwa namna moja au nyingine, lakini pia wadau, makampuni na sehemu zingine mbalimbali, kama mnaweza mkainvest kwenye kampeni hii kwa pamoja tukaiokoa nchi yetu na tukajilinda na ukamlinda mwenzio, kama tunavyosema stop corona, nitajilinda, nitailinda nchi yangu. Kwa hiyo binafsi nashukuru kupata nafasi hii, nimejitolea rasmi kabisa kushiriki kwenye kampeni hii na nitashiriki kuhamasisha wengine na nchi yangu kwa ujumla, vizazi, watoto na sehemu zingine na kadhalika. So you guys, karibuni sana, asante sana.
Asante sana Barnaba.
Shukuru sana.